Ladies and gentlemen, welcome to Papa Ronah TV, your best entertaining channel.
Of that.
Kadi ya Simple Boy.
Bado anahitaji pesa, labda alikuwa anahitaji pesa ya kwenda matibabu, na hapo amemwambia unakuja kulipwa.
Okay. Na Simple Boy na ana management.
Sasa hapo kwa management, by the way, management saa zingine hufail mtu.
Sasa kazi ya management ni nini? Sasa wewe
Unaweza kuwa na management na iwezi shughulikia health yako. Unaona?
unaweza ona nini sasa kilifanya huyu jamaa anguke stage? Ilhali jamaa anajulikana all over, ako na subscriber wengi, ako na kila kitu. Nini kinaweza fanya collapse kwa stage?
Kitu ya kwanza, Kenya tunajivunia kwa kitu moja. Unajua sana kutake attention ya audience, unaona? Kitu ya pili of which kutake attention inahitaji clout ambayo Kenya pia tuko very best in. Unajua kuifanya in a very professional way. So wote tukisema alikuwa na ana clout chase.
Unasikia? Hapana, mimi kwangu siwezi kubaliana na hiyo.
Ah, hiyo. Hiyo.
Kwanza kitu yenye naweza kataa kabisa, kitu mimi naweza sema about maybe kilifanya anguke, Simple Boy alikuja stage na ile energy, a lot of energy, na huwezi jua venye alikuwa amesafiri kutoka wapi kutoka wapi. Na kitu ya kwanza tujui kama Simple Boy anatumia maybe anapanda gari ya kawaida ama ni mtu mwenye ako na gari yake. Unajua maybe amepanda gari wase wamejaa hivi, joto ni mingi, amekuja ile harakati wamemshtua, amekuja mbio mbio.
Sasa ndio maana nimekuambia sometimes management ina fail mtu.
Sasa management
So kama ni mguu, management ingemta transportation ya kufika huko.
hatujui, lakini hatuko sure.
The same way yenye nimekuambia the health issues pia zina matter. Unaona?
Alafu si
Sasa
Pia huwezi jua kama mahali alikuwa ametoka alikula ama alikuja hapo kama ako njaa.
issue inaweza kuwa na ni njaa, na kama ni njaa ni nini, anaweza kataa kukula ama shida inaweza kuwa ni nini?
Pia hiyo inaweza kuwa imefanya nini?
Chakula iko ama chakula hakuna?
Sio kukata. Unajua kuna wakati unaweza kuwa umejicommit kwa studio, tuseme usiku yote uko studio, mchana uko studio, sasa ile uchovu na bado unaambiwa after hapa kuna session iko 10 over 10 usiku saa 4. Sasa hiyo usiku yote hujakula, mchana hujakula, unashughulika tu mambo na ngoma nini studio, vitu kama hizo, ama events zingine zinakuhitaji. Alafu hiyo ikifika hiyo masaa ya saa 4, oh, ndugu yangu unaweza survive kweli?
Bongo. Kwanza hiyo management, wewe unaweza zungumzia nini about hiyo management ya Stivo Simple Boy? Sasa ndio unaweza ongea aje kuhusu hiyo management?
Management ya Stivo Simple Boy inafaa iangalie msanii kulipwa, hafai kufanya show kama ako mentally hayuko mentally fit. Unaona, sometimes kama mtu ako na stress, kama management inajua hafai kuenda kuperform. Unaona, vitu kama hizo pia zinaweza changia mtu kucollapse.
Sasa unajua hiyo chances wangapi wamengojea?
Of course ni watu, lakini unajua afya yako kwanza, health yako ina matter sana.
So kitu moja nataka kuambia, maybe Simple Boy, tunaongelea hivi Simple Boy. Wewe personally ukiona Simple Boy, wewe unaona kama ni mtu mwenye ako na pesa ama hana pesa?
Steve ni mtu tumeona akiperform sehemu mingi mingi na kuperform si eti ana perform bure. Unaona, ni mtu ako well off, sio kama hao wasanii wengine.
Na kama ni stress, nini kinaweza fanya Simple Boy akuwe na stress? Ilhali ako na pesa, ilhali anajulikana all over Kenya mzima, dunia mzima anajulikana. Nini kinaweza fanya akuwe na stress?
Ndugu yangu, stress nazo hazizuiliki. Unaelewa?
Hapana, tunataka kujua.
For example, huwezi niambia kama mtu kama tuseme our former president Uhuru Kenyatta, huwezi niambia ule mzee hawezi kuwa na stress.
Atakuwa na stress kama gani?
Kuna stress inakuja apart from money, kuna vitu zingine unahitaji.
Mimi nikikuwa kwa wakati niko na pesa sihitaji kuwa na stress.
Bana.
Na siwezi stress ni wacha sikuwe na pesa.
Bana, stress ni real, wacha nikuambie.
Sasa wacha sikuwe na pesa.
Angalia mzee kama the president wetu saa hii. Ule mzee huwezi niambia hana stress. Apart from kukuwa na pesa, kuna vitu zingine zinamsukuma bwana.
Kama like tuseme
Kama
Wananchi wanamsukuma tupunguzie gharama maisha.
na hiyo ni msiba wa kujitakia.
Huko kwingine anasukumwa tufanyie hivi.
Sasa ni msiba wa kujitakia.
Si msiba.
Wa kujitakia.
Si msiba.
Lakini wacha tuongelee, yeah.
Unajua ako na advisors. Ako na advisors, tuseme yeye ni kama msanii ako surrounded na management.
Na meaning advice wake ndio wabaya.
The same way Stivo Simple Boy ako surrounded na management. Hawezi kuwa na pressure.
Na sasa Hivi example, huyu Simple Boy tu, especially huyo jamaa venye alianguka. Kama wewe pia wewe unajua ni msanii, unafanya muziki wa gospel, unafanya kila aina ya muziki, nini unaweza zungumzia about Simple Boy kabisa? Yani kama wewe tu msanii unaweza sema aje ama unaweza advise aje management ya Simple Boy?
Mimi in case kama Simple Boy yako na management, we don't know. Mimi kibinafsi sijui.
Ako nayo, Na kuna possibility
In case kama kuna management, kama management haiwezi, unajua Simple Boy ndiye amewaajiri, sio wao wamemwajiri. Bila Simple Boy hakuna management yake. Si ni ukweli?
Na sasa tuseme hivi,
Si ni ukweli? Bila management, bila Simple Boy hakuna management. Si ni ukweli?
Hakuna management.
Eh.
Na mbona management ioni pesa zake?
So kama anaona management na muoppress, anafaa kuresign na aachane na management, afanye kazi yake. Unajua saa hii ule mzee ni mzee ako na jina, ni mzee anajulikana.
Ameresign mingi. Atashinda akiresign.
Sasa unaweza kuwa na jina bila pesa, unaelewa?
Kuna possibility unaweza kuwa nayo.
Unaweza kuwa na jina kubwa hauna pesa.
Hauna pesa.
Sasa wewe piga strategy gani unaweza fanya ndio hii pesa ikuje kwako badala ya kupitia kwa macartels na nini na